Mazishi ya mwenda zake Jane Bosire, mkewe mweka hazina wa chama cha ODM Timothy Bosire, yalionekana kuwa uwanja mwingine wa kisiasa.
Umwongoze katika Roho wako leo na siku zote.
Siasa za urithi wa mwaka wa 2022 zikionekana kupewa kipaumbele, waliokuwepo wakionekana kupigia debe kubuniwa kwa muungano mpya kufuatia kusambaratika kwa NASA, gurudumu ambalo kulingana nao litampeleka Odinga Ikulu.
We voted ODM to the last man and we lost. 2017 we voted again ODM 60% and we lost. My friend, we can't again vote for a losing or a falling ship again in the next election.
Hapa kama Nyanza, tunataka watu wa Nyanza watembee kama kitu kimoja, kuanzia Kuria, Wajaluo na Wakisii watembee kama kitu kimoja.
Chama cha ODM kinapania kufanya mkutano na wajumbe ambao utajumuisha viongozi kutoka eneo la Nyanza ili kuimarisha sera zake. Baadaye wakuu wa ODM wataelekea eneo la Magharibi katika mkutano sawia na kisha mikutano hiyo kuendelea katika maeneo mengine ya taifa. Lakini siasa zikuendelea vilivyotarajiwa. Mbunge wa Mugirango Kusini Silvanus Osoro na naibu gavana wa Kisii Joash Maangi walipoalikwa walitifua kivumbi cha kisiasa kwa kumpigia debe naibu rais William Ruto. Maangi akitaka muungano kati ya naibu rais William Ruto na Raila Odinga.
Tumekuwa na rafiki zetu wengine wametembea Kenya hii mzima miaka 3, wanatuambia mambo ya bottoms up, lakini ukiuliza maswali mbili tu, hiyo bottoms up yote ina collapse, inarudi bottoms.
The language we are speaking about bottom up and the language you are actually speaking about healthcare ya kijiji, they are almost the same. Ni vile nyinyi mmekuja tu baadaye, baada ya kuzunguka kuuza BBI mkasahau kuisema mapema.
I want to assure him first of all that there is nothing like BBI is dead. We are only now having 18 days, and we are confident that on 20th of August, the BBI train will resurrect and we will run with it like hell.
Siasa zake William Ruto za kuimarisha uchumi zikionekana kusutwa na wanasiasa wa ODM. Martin Opio.